Kile ambacho tunahitajika kufanya.
Na mnasonga mbele.
That's where the problem is.
Wengi wa Wakenya wanajiuliza kila wakati hii tume wakati mwingine wamekuwa wakihusisha kama inayotumika tu na wanasiasa kwa manufaa yao wenyewe. Hii ni dhana pia imekuwepo. Wewe kama mwenyekiti mpya pamoja na kamishna yako, makamishna wenzako, mtahakikisha kwa namna gani hii dhana ya kwamba hii ni just a political tool ya watu fulani inaondoka na Wakenya wapate imani na tume yenyewe?
Elizabeth, hiyo ni narrative na kitu tunaita perception.
Yes. Yes.
Hii tume ya uwiano na utangamano is a neutral commission. Na wakati commissioners wanakuwa appointed, unajua tunaanza na advertisement, apply, tunaingia kwa interview. Hiyo ndio process tunapitia. Na wakati commissioners wamekuwa identified, wamepita, yeah? Ndio rais ananominate kulingana na ile competences ambazo the panel wameweka chini. Sasa the fact that the president ndiye ananominate, all right, does not mean ya kwamba sasa commission is under the mercies of the leadership.
Ehe. Yes. Yes.
Hiyo ni uongo kabisa. So wacha niseme the position is not correct.
Unaweza kuambia Wakenya hii tume ni huru?
Ni ya uhuru kabisa. We are free, neutral, non-partisan. Hatuegemei upande yeyote ya siasa. We are a neutral commission. That's why it is called an independent commission. Na hebu niseme hivi, vile nilisema, it does not matter ni nani ametamka matamshi au amefanya kitu ambacho kimeenda nyuma ya sheria. The law applies across the board. Kwa wale ambao ni wa serikali na wale ambao wako katika upinzani na hata Wakenya wenyewe.
Tutaona hilo. Ehe. Hayo.